Hakucheza kule Mukwala, umemwona yuko huku. Sasa hiyo siku mimi sipati jibu. Kama kocha akiamka vizuri akiniwekea Ateba yuko juu pale, alafu winga moja akamweka Mukwala awe anaingia na watu kwenye 18. Wakati huo Ateba anajiposition nyuma ya mtu ili mradi atie kamba, na ukimpa nje ya 18 ndani ya 18 kuua, ndio sifa yake kubwa. Itakuwa balaa zito sana. Lakini barua huku sasa anakuja kwa ile kila atakayemfuata anamfungisha tena tuondoke kule. Kwa hiyo balaa zito. Wakati huo Kibu Dennis yuko nje anapasha kipindi cha pili, anasubiria nikamalize kabisa. Baada ya kuwa watashoshwa, Kibu anakuja kumalizia, na tutacheza saa 10 wakati jua la utosi likitokea kusini likiwa kwenye kibendera cha kona cha goli la kusini, ambaye jua linatakiwa likazame kaskazini, kibendera cha kona kule kwenye mashabiki wa Simba. Tutaenda kuwaumiza, tutaenda kuwaumiza.
MZARAMU, mnaendelea kuuza tiketi na hamasa, lakini ndugu zenu sold out, wamemaliza tiketi zote pale kisiwani Zanzibar. Wanaendelea kujimwaya mwaya.
Nani alokuambia? Wameshusha mpaka buku 3, haujaona? Hapa walishindwa na wamejua hapa kuujaza hawawezi. Kwa hiyo wameenda kutafuta mashabiki wapya nje ya visiwa, ambayo mashokolo mageni kwao wamepelekewa huko, lakini wa hapa hawawezi.
Mbona ushaujaza uwanja hapa?
Kwa hiyo wameenda kule. Ndio uwanja ukijazwa tutaona. Sio wameujaza. Sisi walituambia tutaona. Waliona hawakuona. Sasa na sisi tunasema tutaona kama wameujaza. Mimi niliona mpaka wao wanauza tiketi wao kama wao, na wengine wanawanunulia.
Si hamasa. Ile si hamasa.
Sawa, wao kama wao. Ahmed Ally leo akikaa pale anakatisha tiketi, unatakiwa kumtia makofi. Tiketi wanakuwa watu wenyewe wa N-card ndio wauze. Lakini wao wamekaa wanauza wao mawakala, ili mradi watu waje. Na wale mashokolo mageni tiketi unapiga na wewe, basi walikuwa wamelaghaika.
Machokolo mageni manake nini? Machokolo mageni.
Yani vitu ambavyo usivyovitaraji vigeni kuviona. Yani vitu vigeni kuviona.
Ndio machokolo mageni.
Mashokolo mageni.
Lakini MZARAMU, tuzungumzie usajili wa Mwamba Elia Mpanzu. Tunasikia yuko Tanzania na ameshamalizana na Simba. Hizi story ni kweli ama mnatishia tishia?
Zamani sana, zamani sana. Tajiri ujue hana masiala ujue. Ndio maana mimi nikimkuta mtu sasa hivi anamtukana Mo namtia makofi. Mo kaamua kurudi kuwapa wanasimba furaha. Kitu gani mnataka nikufanyieni? Anafanya. Hey, kitu gani? Mo anajua wanasimba hiki kipindi tumeteseka sana. Sasa tokaje sasa hivi cha ubaya ubwela, kila tuliyomtaka basi ataungwa, ataingia. Kila tuliyomtaka watu Elia Mpanzu, Mpanzu, Maringo Maringo, hatimaye kafika. Bosi ana ngoma za kukanga, wamemwambia anajua na yeye kajiridhisha anajua, katoa basi tunayo. Dirisha dogo pale ataingia.
Kagoma na mgeni rasmi, lakini bado kesi yake inaendelea.
Kesi itakuwa ya kitchen party hiyo. Kitchen party hamnaga kesi. Kitchen party mtu anapaka wanja na nini, wanaendelea. Kagoma si ndio yule wakawa wanamsemea na mikataba yao na nini, huku wanakata viuno, si ndio yeye huyo?
Kwani walikuwa wanakata
Kagoma, wewe ukuwaona kwenye press yao. Kwa hiyo ina maana tunasema tu wao waendelee na Kagoma ataendelea kufanya kazi. Na alipokuja ana furaha kweli kweli. Kweli kweli, na atafanya makubwa, na kocha kamwamini, fanya kazi. Mtoto kajituma. Si umeona kule kaenda kuhakikisha pale katikati pasi hawapigi sana. Sasa anakuja kuumaliza hapa kwa Mkapa.
Unatamani kuona Yanga wavuke hatua hii?
Mimi timu yangu Simba, hiyo hatua wakivuka wasivuka, wanacheza na Mpapai, wanaweza wakavuka. Lakini mimi hao sitaki hata kusikia. Timu yetu si Simba, Simba ndo tunatamani kuona.
Si uzalendo? MZARAMU, mbona upende uzalendo?
Uzalendo hauwi pande moja, uzalendo unakuwa pande zote mbili. Walikuwa wanatuambia sisi tunayomfunga wana corona, au umesahau? Walikuwa wanasema tunawapulizia madawa. Walisema mengi. Kwa hiyo ina maana uzalendo uwe kwao na sisi tuwe kwao. Wao wafanye yao na sisi tunafanya yetu. Aliyodondoka basi awe kadondoka. Kwa hiyo atakayeshindwa atashindwa. Kwa hiyo kila mtu atapigana mechi.
Wanasema kama timu yako haipo klabu bingwa, hiyo ni timu ya mapanyarodi. Unaweza kuambia?
Si ndio hiyo nakwambia, ngedere siku zote sio kwamba hataki chai. Pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari wapi, agabilika wapi, moto wapi, ndio maana Kwa hiyo Ngedere kanywa chai, kaonjeshwa chai ya klabu bingwa, ndo hayo maneno yote. Pia wakati tunacheza klabu bingwa, yeye yuko nyumbani anakuna nazi, na nyie wote mashahidi. Simba wakati anacheza miaka mitatu mfululizo, misimu mitatu anacheza yeye, anakiingia tu Al Hilal katolewa, kaenda sijui kwa Vipers sijui nani kawatoa, walikuwa hawamo, hawawezi kuwepo kokote, sio shirikisho si wapi. Kwa hiyo Ngedere kaonja chai, anaisifia kuliko yule mwenye chai yake.
Lakini mna enjoy kwa hapo shirikisho.
Sawa, ndio mashindano ya kimataifa tunaendelea, tusinge kuwepo kabisa. Hiyo ndio nani. Unajua tumetokea kwenye sehemu ngumu, na kuwepo shirikisho ni kwa sababu ya watu ambao wao wamewasajili walikuwa wanafanya makusudi. Ile ina maana tumepigwa, ndio maana wale tulivyoondoa wao wakawasajili. Ndio maana tumekuwa shirikisho, lakini wale wasigarani tusike kwa shirikisho.
Bila Azam ina maana mngekuwa klabu bingwa. Maana Azam ndio mlikuwa mnagombaniana nafasi.
Sio Azam, wachezaji wetu baadhi walioondolewa wametuferisha, wamefanya kusudi, wametuondoa FA, kombe tumelikosa kwa maslahi yao. Ndio maana unaona leo tuko shirikisho. Kwa hiyo sisi tunasema kilichopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tumesuka timu mpya, tuna wachezaji wapya kabisa watakuja kutufanyia makubwa. Kwa hiyo wale ambao waliokuwa wanatufanyia mabaya hawapo. Kwa hiyo na hakika sasa hivi sasa kila siku tunakwenda kufanya, tutafanya vizuri.
MZARAMU, kwa uchache mzungumzie Pinpin Camara.
Musa Kamara hafai yule, hapaswi hata kuzungumziwa, hafai. Atafanya makubwa kwenye nchi hii, atafanya makubwa kwenye nchi hii na hatofananishwa na yoyote yule. Wachambuzi wote wanajua, hamna hata kusema kumlinganisha mtu na kipa yoyote ambayo atiristi akawa anamwingia japo nusu yake.
Djigui Diarra.
Hayo hamna kitu bwana, hamna kitu, hamna kitu kwa yule, hamna kitu,
Djigui Diarra mna kitu.
Kadaka AFCON Djigui Diarra.
hamna, nakwambia hamna kitu. Kwani yule akudaka?
Goalkeeper nambari 5, nambari 3 barani Afrika kwa ubora msimu uliomalizika.
Subutu. Sasa si umemalizika huu si mpya.
Sasa rekodi si zinaishi.
Ndo tunakwenda sasa.
Djigui Diarra goalkeeper bora miaka miwili kabla mwaka uliopita kwenye ligi kachukua.
Ukitaka kusema hivyo nakwambia ndo tunakwenda, si ndo kaja Musa kwenye timu bora? Si ndo kaja kwenye timu bora? Sasa ataonekana huko kwingine alikuwa haonekani vizuri, Simba tukamuona anaweza kaja. Vitu anavyovifanya si mnaviona wenyewe au hamvioni?
Kwa Verona.
Huyu ndio Musa Kamara. Yuko vizuri, ball control, ukija vibaya akakupiga kanzu, kakuvua, kaweka chini, katoa kule, kaiomba tena, kapeleka kwa Shomari. Shomari unapiga miandamo, urudi lete tena hapa. Anakuangalia wewe fuadi unakujaje? Ukija ovyo ovyo anakufinya, anatoa kati pale, anaiomba tena pembeni, kapiga kwa Mohamed Hussein, tunaondoka. Huyu ndo kipa, ana kila kitu miguuni na mikononi, ana kila kitu.
Hamkuwahi naye. Hamkuwahi kuwa naye miaka ya karibuni.
Tumemtoa wapi? Yule labda ukaseme mwenzi za nani, Mohamed Mwameja.
Hamkuwa naye. Hamkuwahi kuzungumza kama huyo.
Labda useme hiyo, lakini huyu wa sasa hivi ana kila kitu. Musa Kamara atafanya vitu vikubwa sana sana.
Huyu ndo
MZARAMU, tumemwona rais wa CAF anasema alikuwa afahamu kama Simba inacheza. Wakati na nyinyi huko mnatuambia kwamba rais wa CAF alikuwa anafuatilia Simba kuifanyia vurugu, lakini mwenyewe alikuwa anashangaa kama Simba ilikuwa inacheza katika nchi ya Libya.
Mimi sijamuona, wewe ndo unasema. Mimi sijamuona. Mtu mwenye mashindano yake asifahamu vipi bwana? Wewe ukiingia kwenye ngojera utakosea. Mimi sijui. Aseme hivyo. Simba icheze yule asiangalie. Yule kwanza anaangalia, wewe tutaona Simba si anacheza Jumapili. Kwa Mkapa si atoki mtu. Kile ndo anachoangalia. Haya, Simba inakuwaje? Atoki mtu, anaenda kuangalia kwanza mashabiki wa AFL. Umeona mashabiki bora. Alafu anaenda kuiangalia Simba inapokuwa nyumbani inafanya nini. Unajua kuna klabu nyingi zinajifunza kwa Simba anapokuwa nyumbani. Nyingi sana. Unaweza huko ukadani, lakini akiwa kwa Mkapa anakuwa da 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 ashikiki. Kwa hiyo ina maana lazima atakaa kwenye wao anaangalia. Labda kama kasema kafanya kama kiroja tu, kama wale walivyokata viuno kwenye place ya mikataba ya Kagoma, basi na yeye labda akafanya hivyo tu. Saa nyingine si unafanya comedy kwenye mpira. Kwa hiyo na yeye labda akafanya comedy kama wewe unasema umemuona, basi labda akafanya comedy. Haiwezekani rais wa mpira alafu akafanya hivyo, haiwezekani.
Labda alikuwa iko busy.
Sawa, inawezekana ukawa bize hujaangalia, inawezekana, lakini ripoti si anapata kwa waamuzi. Si waache waje, si tutawaonyesha upendo.
Wanasema hiyo Simba itoke kwa Mkapa, lakini sio Simba hii. Simba hii kama inajitafuta tafuta, yani kama ieleweki hivi.
Simba ya kwa Mkapa ni Simba zote zilizokuwa kuanzia mwaka tuloanza kushiriki kimataifa, ndio Simba 2018, ndio Simba ya kwa Mkapa.
Kwa hiyo ina maana Simba sio mchezaji, Simba ni timu ambayo hata umweke mchezaji gani itafanya hivyo. Alivyoondoka Chama hatukucheza klabu bingwa eh?
Mmecheza.
Watu si walikuwa wanasema hawatacheza na nini. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo sisi ile kwa Mkapa ni tunaiweka ni timu, sio wachezaji. Toka kina Okwi wapo kwa Mkapa hatoki mtu. Ina maana tu as the team, sio kwamba mtu mmoja. Kwa hiyo timu tuliokuwa nayo ni nzuri, na nyinyi mnajua kuna timu nzuri, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Mashabiki wa Simba wanatamani wamuone hata anacheza kila siku kila siku, kwa kuwa tuna kikosi kipana. Wewe leo hii naamini hata wewe mwandishi, nyie waandishi mnaweza mkasema bwana hebu Simba icheze tumuone yule Debora Fernandes Mavambo anavyochukua mpira. Maana anavyochukua mpira lazima bodi yake itingishike na ule mguu lazima umuongopee mtu anayokuja kumkaba. Hivyo anapata urahisi kumtoka yule aliyokuwa naye. Hapa na hapa anakutoka, kapiga pale kachukua, kapiga pale kachukua. Aisee, hatari. Watu wanachotaka ni burudani. Sasa unamkuta siku hiyo kocha kaamka vizuri. Ah, haleluya. Hapa kuna Fernandes Mavambo alafu unamkuta Awesu Awesu. Leonel Ateba yuko pale, winga moja unamwambia Mutale, hebu tusubiri kwanza nje. Unamkuta pale yuko Leonel Ateba, unamkuta yuko na Mukwala. Wote watu wa mibavu, wote watu wenye uchu, wanataka kufunga kila wanavolala, anaota nimefunga 5 6. Balaa litakuwa zito. Hey.
Sababu tumeona Dube kule kashaanza kukosa magoli na kipa anatoa nje.
Ah, washakuwa vipofu wao tena. Kwani unadhani alikuwa anakosa hata alipokuwa Azam au jui? Zile mechi na KMC ukaonyesha yule anakosa katoa nje, Zaka aliposti au hamkuona? Kwa hiyo ule ugonjwa ukotokea kule asilete sababu, si hatujafanya kitu na si hatuna kawaida ya kumfuatilia. Sisi tunacheza mechi zetu wenyewe. Kwa hiyo hiyo isiwe sababu ya Simba. Yule kipofu, kipofu ambayo saa nyingine jicho, yani unaweza kusema gurumo, jicho moja linaona moja bofu. Anaweza kupata nafasi nzuri nayo akakosa, na anaweza kupata nafasi mbaya akapata. Kwa hiyo hivyo ndo alivyo.